Ni nyumba 20 za shirika la nyumba zilizojengwa kwa lengo la kupangishwa kwa bei ya mpangaji mnunuzi, ikiwa na lengo la kusaidia wafanyakazi wanaokosa makazi. Mkuu wa wilaya ya Mbarali Reuben Mfune amesema ununuzi wa nyumba hizo utaleta ahueni ya makazi kwa watumishi wa Mbarali katika sekta ya afya, huku akisisitiza halmashauri kuanza kulipa kwa awamu ili kuondokana na madeni.
Mkurugenzi, nipongeze baraza la madiwani lililomaliza muda wake, lakini na sisi kama wataalamu ambao ndio washauri wa kuweza kupata nyumba hizi kwa ajili ya matumizi ya halmashauri. Sasa wito wangu ni kwamba watumishi wanaostahili kuingia kwenye nyumba hizi maamuzi yatolewe haraka, kwa sababu bila hivyo kutaanza kuibiwa kitu kimoja mpaka kingine, halafu itakuwa tena gharama za ukarabati. Kwa hiyo ndani ya wiki moja wale wanaostahili tayari wawe wamehamia kwenye hizi nyumba ili waendelee kutoa huduma. Na ni jambo jema kwamba hospitali yetu iko kama kilomita 1.5 kutoka hapa. Kwa hiyo kipaumbele kiwe kwa wale ambao wanatoa huduma za afya katika hospitali yetu.
SAIDI BUNGALA ni meneja wa shirika la nyumba la taifa, anazungumzia lengo la kujenga nyumba hizo kuwa ni kusaidia serikali katika kuhakikisha wafanyakazi wanafanya kazi katika mazingira mazuri.
Maliza swala zima la umeme, kwa hivyo ni wakati mwafaka sasa kuzikabidhi ili wale walengwa wa halmashauri husika waweze kuzitumia. Na tunalifanya hili tukiwa tuna kiuhalisia tunatekeleza wajibu wetu kama sehemu ya serikali, na tukiwa vile vile tuna swala zima la kuitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015 2020. Dhima yetu kama Shirika la Nyumba la Taifa kwa ujumla ni kuhakikisha kwamba wananchi wanapata nyumba za makazi na biashara. Kwa hivyo
Na Shirika la Nyumba la Taifa ni kuzinunua nyumba hizi kwa jumla ya shilingi milioni 990, na hadi kufikia sasa halmashauri tumeweza kulipa shilingi milioni 100, na katika mwaka huu wa fedha 2020/21 kuna kiasi ambacho tumetenga kabla kwa fedha ambazo ni makusanyo zaidi ya tuliokusanya kwenye mwaka 2019/20.
Kwa upande wao, baadhi ya wafanyakazi wa halmashauri ya Mbarali idara ya afya wakazungumzia namna walivyopokea nyumba hizo.
Halmashauri ya pekee au tunaweza kusema ni halmashauri ya kwanza kuanza kuwapa nyumba watumishi wa idara ya afya kama kipaumbele au kama motisha. Na kipaumbele kikubwa kitaenda hasa kwa madaktari ambao wana sifa za moja kwa moja kupewa nyumba, isipokuwa unakuta labda hawapati kutokana na changamoto ya uwepo wa nyumba hizi. Lakini pia kipaumbele cha pili kwa hao watumishi wa idara ya afya itaenda, kuna watumishi ambao moja kwa moja kwa huduma, umuhimu wa huduma zao wanatakiwa mara nyingi kuhudhuria hospitalini. Kwa mfano,
Limetufurahisha kwa sababu kuna watumishi ambao wanaitwa wanakaa mbali.